Kujenga katika ardhi ya umma ekari 1.5 ambayo ilitengwa na serikali kwa mpango maalum utakaofaidi wakazi wa eneo hilo. Wakizungumza baada ya kujaribu kubomoa nyumba iliyokuwa ikijengwa katika ardhi hiyo, wakazi hao wanadai kuwa msanidi huyo amekuwa akiwatishia kwa mwezi mmoja sasa. Hizi na taarifa zaidi kwenye mseto wa kaunti.
Wakazi wa Kamulu wamepinga vikali hatua ya Msanidi kuendeleza shughuli zake katika ardhi ya umma. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu walijaribu kubomoa jengo lililokuwa likiendelezwa kujengwa katika ardhi hiyo kabla ya polisi kufika na kuingilia kati. Kwa sasa wakazi hao wanamtaka gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuingilia kati na kuwapa hati miliki ya ardhi zao.
Ya hapa niliitwa na wananchi, shamba yao wakasema inaibiwa, na tukaangalia kwa original plan ilikuwa inasoma special program, special purpose. So wananchi wanaomba usaidizi kutoka kwa serikali ya county. County ndio inashikilia property zote za wananchi, ndio custodian. Sasa wanaomba Sakaja wasaidie ili hii shamba iweze kurudi kwa wananchi. Na kitu mimi ningeomba ni kusema ya kwamba mwenye anajenga hapa kama hataki hii nyumba ibomolewe aache kuje. Akijenga tutabomoa.
Kando na hayo, chama cha wamiliki wa matatu kinatarajiwa kufungua shule zitakazotoa mafunzo kwa madereva nchini ili kuwapa ujuzi zaidi wa usalama barabarani na kupunguza visa vya ajali vinavyoongezeka kila uchao. Mwenyekiti wa chama hicho Albert Karagacha amesema kuwa wanalenga kutoa mafunzo kwa madereva 5,000 nchi nzima. Karagacha alimshukuru Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa kuongoza ushirikiano kati ya polisi na wamiliki wa matatu ili kutatua changamoto zinazoikabili sekta hiyo.
Kama chama tunakuja na mambo ya kutrain madriver na tutaweka shule Mombasa because hatuwezi tukafanya kila mahali. Tuone vile tutasaidia mambo ya madereva kwa sababu ajali inaletwa na dereva, na tunafikiri tukiweka hiyo mambo ya training tutakuwa tunaenda mbele. Na tunataka kumshukuru Bwana Koome the IG kwa sababu ametukubalia tutafanya kazi na polisi mahali kuna shida yoyote, tuone vile tutasaidia, kwa sababu ni lazima waweke usalama.